Yes, karibu sana kupitia Msela TV, tunakupa kile unachostahili ndani ya muda mwafaka kabisa, ikiwa ni siku safi kabisa, siku nyingine ambayo tumebarikiwa kuwa pamoja bila shida ya aina yoyote. Lakini in case kama unaumwa, basi nikupe pole sana na hope utakuwa vizuri. Ikiwa ni Januari 21 Tuesday leo, baada ya breaking news kuwa imebreak kweli news zote Tanzania, ulimwengu pia Afrika nzima kumuhusu Mbwana Ali Samatta ambaye amekamilisha usajili wake wa kujiunga na Aston Villa ya England, ambaye amekuwa ni mchezaji wa kwanza kutoka Tanzania kuchezea ligi kuu ya England na akiwa amesaini mkataba wa miaka 4.5. Kiukweli ni furaha kubwa sana kwa Watanzania. Lakini je, kile alichokisema sasa Mbwana Ali Samatta baada ya kusajiliwa na Aston Villa ni nini? Usajili huu alichokisema, usajili huu una maana kubwa sana kwangu. Wapenzi wengi wa soka nchini Tanzania hupenda kutazama zaidi ligi kuu ya England. Umefika wakati sasa wa kumtazama mtu wao akichezea Aston Villa. Maneno ya Mbwana Ali Samatta baada ya kukamilisha usajili wake katika klabu ya Aston Villa. Hicho ndicho ambacho yeye alikisema. Lakini je, atacheza mechi zipi hivi karibuni? Atacheza mechi gani hivi karibuni? Atacheza zipi ambazo unatamani sana kuweza kumuona katika mechi ambazo atazicheza Mbwana Ali Samatta? Hizi hapa sasa mechi ambazo atakabiliana nazo. Ya kwanza kabisa ni tarehe 28 mwezi wa kwanza mwaka huu hapa hivi 2020, ambapo Aston Villa itacheza na Leicester City na ni nusu fainali ya Carabao Cup. Yes, atacheza na Aston Villa eh. Lakini mechi ya pili atacheza tarehe 16 mwezi wa pili ambapo Aston Villa itacheza na Tottenham, ambapo ni Premier League na Aston Villa itakuwa ipo nyumbani. Lakini tarehe 14 mwezi wa tatu 2020 Aston Villa itacheza na Chelsea Premier League hii hapa hivi. Aston Villa itacheza na Chelsea. Lakini tarehe 11 mwezi wa nne mwaka huu hapa hivi Aston Villa tarehe 14 nimesema itacheza na Aston Villa eh. Lakini tarehe 11 mwezi wa nne itacheza Liverpool na Aston Villa. Kwa hiyo Liverpool itakuwa nyumbani alafu Aston Villa itakuwa ugenini, ni Premier League. So Samatta tena ataenda kukutana na kina Salah ambao waliwahi kuwafunga eh. Lakini tarehe 18 mwezi wa nne 2020 Aston Villa itacheza na Manchester United. Yeah, wale Manchester sasa Mbwana Samatta atakutana nao tena, anakipiga nao tena. Na tarehe 18 mwezi wa nne ndo hiyo ambayo atacheza na Manchester United. Lakini tarehe 9 mwezi wa tano Aston Villa itacheza na Arsenal. Hii ni Premier League. Yes. So hapa hizi ambazo nimekuwekea ni zile mechi kubwa kubwa zote ambazo yeye atacheza nazo. Na nadhani sasa Watanzania wengi sana wameamua kuhamia tu kabisa, na kuna wengine wao wanasema kwamba watakachokuwa wanashangilia ni magoli ya Samatta tu, hizi habari zingine wala hawana habari nazo. Lakini mechi kubwa kabisa ndo hizo. Ya kwanza hiyo tarehe 28 mwezi huu wa kwanza ambapo watacheza na Leicester City, lakini nyingine ya tarehe 16 mwezi wa pili ambapo Aston Villa atacheza na Tottenham, na nyingine itakuwa ni mwezi wa tatu ya tarehe 14 ambapo watacheza na Chelsea. Hii ni Premier League. Lakini ya Liverpool pia itakuwa ni mwezi wa nne tarehe 11, na ile nyingine ya Manchester United ambapo itakuwa ni mwezi wa nne kabisa, pamoja na ya Arsenal yenyewe ni mwezi wa tano. So hapo katikati kuna mechi nyingine, lakini hizo ndizo kubwa kabisa ambazo yeye atakipiga nazo. Lakini wale mabeki ambao bora kabisa wa EPL watakaokutana na shughuli ya Mbwana Samatta mapema tu ni beki wa Spurs ambaye ni Alderweireld, lakini pia beki wa Chelsea Rudiger, lakini Virgil van Dijk huyu wa Liverpool, lakini Harry Maguire wa Manchester United, David Luiz wa Arsenal. Je, hebu hapa beki gani ambaye atamsimamisha huyu jamaa Mbwana Ali Samatta bwana? Lakini ni furaha sana kwa Watanzania kutokana na hali hii ambayo imetokea, wamepata mtu wao, maneno yake aliyoyasema kupitia pale ambapo alikuwa anasajiliwa, anatambulishwa. Hope utakuwa umefurahi pia. Nakaribisha tu kusubscribe, kulike na kucomment pia video zetu, tuendelee kupeana zile updates zote ndani ya muda mwafaka kabisa. Niseme asante na karibu.